Praise God, hallelujah. Wapendwa, natumai mko salama popote mliwepo. Neema ya Mungu iko pamoja nasi. Ashukuriwe Mungu aliyekuwa pamoja nasi wiki yote na ibada. Natumai popote mliposhiriki ibada ilikuwa nzuri. Tunamshukuru Mungu kwa yote aliyoyatenda, alivyodhihirika na kuonekana kati ya watakatifu. Ashukuriwe Mungu, yeye hana budi kututendea mema siku hadi siku. Yeye anayetujali, kutupigania na kututetea. Basi tumeamka salama na kipindi chetu cha Amka na Bwana, Ijumatatu ya baraka. Tumeanza wiki na tunatumai wiki hii itakuwa njema, kwa kuwa yote yanawezekana kwa waaminio. Ombi langu ni kwamba wiki hii tunayoianza iwe wiki ya baraka na mafanikio. Neema ya Mungu ikakuonekanie. Mungu akulinde na kila mtego wa ibilisi. Mbingu zikakupiganie palipo vita na mpango wa giza. Mbingu zikakutetee pale pote ibilisi ameandaa kupigana vita kwa ajili yako. Ashukuriwe Mungu wa milele, yeye anayetutetea, anayetupigania vita tunavyoviona na tusivyoviona. Basi bila kukawia, acha tusome kitabu cha Samueli wa pili sura yake ni ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana, asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli. Langoni pa Samaria. Basi yule akida wa jeshi ambaye mfalme alikuwa akigemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, hata Bwana angefanya madirisha ya mbingu, je, jambo hili haliwezekani? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Jina la Bwana libarikiwe mara ya tena. Nilihitaji kuongea na wewe mtu unayenisikiliza. Neno la Bwana lina uwezo wa kutenganisha mfupa na nyama. Lina uwezo wa kukata njia pasipo njia. Wana wa Israeli walipoona majitu ya Kanaani walipata hofu, bali vijana wawili walioamini kwamba neno la Mungu lina uwezo wakasema, kama ni Mungu alituahidi ile nchi, yale majitu tutayala kama ugari. Wakati wengine walilia wakapiga yowe. Huyu ni nabii alisimama wakati Israel palikuwa njaa, mpaka watu walikuwa wanakula mavi ya njiwa. Watu walikuwa wamefikia mpaka kuchinja watoto wanawala. Hali ilikuwa mbaya na haijawahi kuonekana duniani. Neno la Bwana likamjia nabii mkuu Elisha, akamwambia, sikilizeni neno la Bwana, kesho. Kesho chakula kitaonekana kwa wingi na haitakuwa bei ya kawaida, kitashuka sana ambayo haikuwahi kuonekana. Akida wa jeshi, msomi, jemadari, mtu mwenye kujivunia cheo, akayatia akilini akasema hayawezekani. Mpendwa, Mungu tunayemtegemea haeleweki kwa ubongo mdogo wa mwanadamu. Mungu tunayetembea naye ni Mungu hutenda yanayozidi fikira zetu na mawazo yetu. Nimehitaji kuongea na wewe unayenisikiliza. Mambo ya Mungu usipoyaelewa, don't judge, keep quiet. Maneno ya Mungu usipoyaelewa, nyamaza.
Wewe tu nyamaza, ili usijikute hilo neno linakuwa laana au linaleta balaa. Pale wewe unafikiria ni mjuzi, bali unahitaji kujuzwa na Mungu. Kila siku mwambie Mungu, nahitaji maongozi yako, nahitaji kushikwa mkono na wewe. Nabii alisimama akatamka neno, jamaa kwa kiburi na kutoamini akapinga. Nabii akamwambia, utayatazamisha macho, hutayala. Sikia mpendwa wangu na ndugu yangu, unaweza kuwa umepitia historia ngumu, maisha yako hayana mwelekeo na mambo yamekuwa mabaya. Ukiangalia mbele na nyuma hakuna msaada. Hali Israel ilikuwa mbaya, lakini neno moja la nabii lilikomboa mji wote na chakula kikaonekana. Haijalishi mambo ni mabaya, haijalishi mambo hayaendi, haijalishi mambo hayawezekani, lakini nimesimama kama nabii wa Bwana kutamka juu ya maisha yako. Kesho yako ni pazuri na uweza wa Bwana unaenda kukata njia na mambo yatakuwa vizuri. Ninamwona baba anamaliza siku analia kwa ajili ya kazi. Imefikia wakati mpaka watoto wanakutia huruma, huna hata cha kuwapa, una mawazo mengi. Lakini ninaiona si nyuma siku tatu Bwana anakata njia na kazi inaonekana kwa hali ya muujiza. Ninatabiri kwa mtu anayenisikiliza, Mungu ni nguvu na ni moto ulao, hakuna aweze kumziwia anapotaka kufanya jambo au kutenda jambo. Wanaweza kuwa wamekusimamia watu wenye vyeo vyao, na wewe ukaona hauna neno. Mungu hupana neno kwa walio wake na ukata njia kwa walio wake. Ninatamka na ninakiri, macho yako yaone mema ya Bwana aliyotabiri juu ya maisha yako. Macho yako yaone yale Bwana anaotarajia mema kuyatenda juu ya maisha yako, katika jina la Yesu. Tunavyoanza wiki hii, wiki hii we experience neema ya Mungu. Wiki hii we experience ukuu wa Mungu. Wiki hii uone utendaji wa Mungu na neema ya Mungu ikukatie njia, katika jina la Yesu. Huyo ukame wa kupungukiwa, huyo ukame wa kupungukiwa na mafanikio, huyo ukame wa kupungukiwa na pesa, huyo ukame wa kupungukiwa na mahitaji, neema ya Bwana itende. Neema ya Bwana ikubariki. Neema ya Bwana itende makuu, in the mighty name of Jesus. I prophesy to somebody under the influence of my voice, may you receive a testimony in the mighty name of Jesus. Natabiria mtu anayenisikiliza sahihi, wewe uliyeamka na Bwana upokee muujiza katika jina la Yesu. Kabla wiki haijaisha, naona muujiza unakujia kwa wewe unayeamini, in the mighty name of Jesus. Tunaianza wiki, ninabariki wiki yako, ninabariki siku yako. Neema ya Mungu ikutendee makuu, neema ya Mungu ikaonekane, ukuu wa Mungu ukaonekane. Kitakachokusimamia mbingu zikisimamie, kitakachopigana vita na wewe Mungu apambane nacho katika jina la Yesu. Wiki hii mambo yatakuwa sawa, utabarikiwa na utauona mkono wa Bwana. Anza kuomba tunavyoanza wiki hii katika jina la Yesu. Tunatangaza ushindi, mafanikio na kuinuliwa in the mighty name of Jesus. Begin to pray. Tunapoamka na Bwana, tunapoanza wiki, omba, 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 pray, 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 pray. Rakatazabayanda. Pray in Jesus' mighty name, pray.